Najivunia maana amevumilia ukali wa baba askofu tangia yuko Sunday school, wanagotwa na kalamu kwa kichwa mpaka leo naposimama nasikia kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana, na nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya wamama wote ambao wamevaa siku ya leo rangi nyekundu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kusapoti vijana wetu siku ya leo. Bwana awabariki sana, tuwapigie makofi. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hiyo, ningependa tu nichukue hii opportunity. Nataka tu tuunganishe imani zetu. Mami ameongea hapa kuhusu vijana na Sylvia alitoa ushuhuda kijana, na leo ni siku ya vijana, so ningependa tu kwa dakika nyingine kama 10 hivi tuunganishe imani zetu, tuombee vijana. Nilikuwa hii wiki nilikuwa nafikiria tu vijana. Biblia imesema kwamba this is the generation of those who seek the Lord, but sasa hii ibadilike, imekuwa the generation of those who protest. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutakuwa makini, hatutakuwa na kizazi kingine, kitamalizwa chote. So ningependa tu katika dakika nyingine 10 hivi twende tu mbele za Mungu. Biblia imesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele zake, yeye Mungu ataachilia baraka. Tukiangalia suluhisho aliko ku protest kwa vijana wetu, there's a spirit behind every protest. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanaangamia. Leo vijana wakiangamia wote, kesho nani atashikilia kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko na ule msukumo, unaona tu wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, uko na ule msukumo, angalia, care for your next generation. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa tu twende tu mbele za Mungu, just speak something concerning the youth. Just speak something concerning the youth. Kama uko hapa ndani, nenda tu shika kijana mmoja mkono, muombee, mwambie Mungu kwamba amuonekanie. Mshike, shika tu kijana. Kama wewe ni mama uko na mtoto, shika tu mtoto wako. Kama wewe ni mama huna mtoto, shika tu tumbo lako. Sema tu Bwana, uzao wako, uzao utakao kuja hautakuwa ule utakaoangamia. Mwambie tu Bwana kwamba uzao wako, this generation is the generation of those who seek the Lord. Mwambie tu Bwana, Bwana aonekanie vijana wetu. Bwana aachilie nguvu katika vijana wetu. Kanisa la kesho linaangamia. Sisi kama watu wa Kristo tusimame tutamke jambo kwa ajili ya kanisa, tusimame tutamke jambo kwa ajili ya yule jirani yako, maana sote tukiangamia, nani atatukuza Bwana? Kwa hivyo ongea tu jambo, mwambie tu Bwana aonekanie vijana. Unaweza tu ukawataja na majina yao, wawe tu kama kiashirio. Mwambie Bwana kwamba damu zetu kama vijana tunazisafisha siku ya leo. Hatutakuwa vijana wa kuandamana, tutakuwa vijana wa kukimbia kanisa, tutakuwa vijana wa kubebwa na dunia, tutakuwa vijana watakaojitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu, watakuwa vijana watakaojitolea kwa ajili ya nguvu zake, tutakuwa vijana watakaojitolea kwa ajili ya kueneza Injili. Biblia inasema kwamba wakati wa mwisho ataachilia Roho yake Mtakatifu katika vijana. Kwa hivyo mwambie tu Bwana aachilie Roho Mtakatifu katika vijana. Siku ya leo isiwe tu siku ya kawaida kwako. Siku ya leo mwambie Bwana, utakapotoka kuwa na suluhisho la ile shida ulio nayo kupitia kwa vijana, maana kupitia kwa vijana ndio tunajua kesho yetu. Kwa hivyo nenda tu mbele za Mungu, mwambie tu Bwana, Bwana aonekanie vijana, mwambie tu Bwana aonekanie vijana. Mpendo, usiangalie mwenzako, jiangalie wewe na kizazi chako, jiangalie wewe na familia yako, jiangalie wewe na Mungu wako siku ya leo. Oh my Father, achilie nguvu zako. Oh my Father, we've come unto your presence, oh my God. I repent you for each and every youth, oh my God, who has gone astray, oh my Father. My God, we ask for your mercies, oh my God. For my Father, the blood which was gnashed, oh my God, on the cross, it is enough for us to get freedom, but not the blood of our fellow youths, oh my God. So right now, oh my Father, we converge in your presence. We converge and ask for your mercies, oh my Father. Ah, my God, hatutaangamizwa tena, vijana hawataangamiza, kesho yetu haitaangamizwa, uzao wetu hautaangamia. Ah, my Father, tunaachilia Roho wako katika kila kijana, tunaachilia ukuu wako katika kila kijana. Baba, tunakuita, oh my Father, Baba, tunakuita, maana kijana ndiyo kanisa la kesho, maana kijana ndiyo tegemeo la kesho kwa ajili ya Kenya, maana kijana ndiyo tegemeo letu, oh my Father.
Hatutabebwa na culture za dunia, hatutabebwa na mambo tu ya dunia, lakini tutatembea katika nguvu zako, tutatembea katika ukuu wako, tutatembea katika neema yako, tutatembea katika utukufu wako, oh my Father. Maana Baba umesema kwamba umesema we won't be anxious about tomorrow, for tomorrow it is in your hand, oh my Father. For my God, tunakabidhi maisha yetu mbele zako, tunakabidhi maisha yetu mbele zako, tunakabidhi maisha yetu mbele zako. Ah, my Father, tunakabidhi maisha yetu mbele zako, oh my Father. Ah, my God, hatutaangamizwa, hatutaangamizwa, oh my Father, hatutaangamia, oh my God. Ah, my Father, ardhi haitatukula tena, ardhi haitatukula tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, forgive us, oh my God, forgive us, oh my Father, forgive us, oh my Father. Set us, oh my God, free from each and every chains and shackles of sin, oh my Father, katika jina la Yesu Kristo. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe. Oh, na iwe maombi, na iwe, Ya nchi na nchi, kati ya makabila na makabila, kati ya vijana na vijana, kati ya Wakristo na Wakristo, kati ya the Gentiles and the Gentiles. My Father, tumekuja, my God, to declare, decree that let your name reign. Let your word reign unto us, my God. Let your word reign. We shall be used as agents of revival in this generation. We shall be used as dispensation for this generation. We shall be used as tools and vessels of honor for your glory. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Maana ni kwa jina la Yesu tunaomba na kanisa liseme amen. Kanisa liseme amen. Amen. Ongezea Bwana, ongezea Bwana kelele, ongezea Bwana kelele. Haleluya. Ningependa tuweze kuketi viti vyetu tunapo Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nina furaha siku ya leo. Kijana mwenzako mwambie wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Maana kesho yetu inategemea sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sitapiga stori nyingi ama siku ya leo nataka tujifundishe tu jambo kidogo. Nitachukua kama dakika 20 hivi ama dakika 30 ikipita sana. Ningependa tu kuwe na timekeeper. Akiona imefikisha dakika 30 akuja nipokonye mic. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu ni is a God of order, na bila kupoteza wakati, siku ya leo nimekuja tukumbushane tu hili neno hapa juu. Hili neno divine exaltation and magnification. Tumekuja tu kupekua kipengele fulani katika hii mada ya mwaka. Watumishi wa Mungu, Bishop hapo, Reverend Odaga na wengine, all the pastoral team, walipokuwa wakianza mwaka, kama tulikuwa tukianza mwaka, ukifuatilia jumbe zao zilikuwa tu zinatiririka katika mtiririko huu wa divine exaltation. Bwana Yesu asifiwe. Na imefika katikati ya mwaka and tunaona wengine wamekuwa exalted, wengine bado, wengine bado tunachechemea, wengine bado tunafika kule, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. So today tutafanya a topic under divine exaltation inaitwa character, the underrated ingredient in the process of exaltation. Character, the underrated ingredient in the process of exaltation. Tabia kama kiungo kilichoshushwa chini katika huu mwelekeo wa kuinuliwa kiungo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia kiungo kilichoshushwa hadhi katika mtembeo huu wa exaltation. Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbushana tu katika hizo nyuma nyuma hapo kulikuwa na notion kwamba kuna time Bishop alisema kwamba exaltation sio kitu cha kuamka tu asubuhi alafu jipate umeinuliwa. It is a process, iko na stages. Na kuna time tuli share, ilikuwa ibada ya katikati ya wiki, tulishare kwamba exaltation is a journey but not a destination. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wale watu wa Mungu katika Biblia wote waliopitia katika kuinuliwa kwa kiungo, tumwangalie kama Musa. Musa aliitwa akiwa mchunga kondoo kule at the burning bush, na tunaona kwamba hakuinuka tu akawa mtu aliyeongea na Mungu uso kwa uso, lakini alifuata mtaratara fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile mtaratara fulani ndio awe ndani, kuna kitu kinaitwa character ama tabia aliyotumia ili afikie kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pia Daudi, Daudi alikuwa mchunga kondoo pia. Alipoitwa awe mfalme, hakuinukia tu ufalmeni kule, lakini kuna tabia alikuwa nayo na kuna mambo alikuwa anapitia. Anaitwa kuwa mfalme, anaenda anampiga Goliathi, anaenda anakosana na Sauli, na anaenda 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 mpaka mwisho akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. So exaltation is not just a destination ambayo utasema kwamba tuliambiwa tuta inuliwa kiungo alafu ulale usubuhi umeinuliwa. It's a process. Bwana Yesu asifiwe. Another story ya mwisho kabisa nimalize introduction.
Historia ya Yusufu. Yusufu, tunaona Yusufu alizaliwa katika familia ya watoto 12. Na alipokuwa pale Mungu alimwambia kwamba atakuwa mkuu. Akaambia wenzake, na hakuwa mkuu tu ati ameota leo ile ndoto alafu kesho akaenda akajipata Misri. Alipitia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia mambo yaliyomfanya mpaka tunaona Biblia inaishi, kitabu cha Mwanzo kinaisha kikionyesha kwamba yule Yusufu ni a prime minister wa nchi ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So for us to be exalted, ama for us to be exalted, there must be a certain character in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi Mungu atuinue, ndio sisi Mungu atuamini, na huku kuinuliwa lazima tukuwe na tabia fulani inayomfanana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tabia fulani inayojionyesha kwamba sisi ni wana wake, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba and that he will set you high in praises and name and honor above all the nations. It is not a one night thing. Bwana Yesu asifiwe. It is not a one night thing. Sio kitu tu ya kulala na kuamka. Hata kwa wale wa mama tutaelewana kwamba ukiamua utapata mtoto au asubuhi ukiwa na mtoto huwa unapitia miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So exaltation is a process. Now in this process kuna some stages. Kuna some stages. Hallelujah. Hiyo stages tutafanya tu siku nyingine, lakini acha leo tuangalie tu the character. So tufungue kitabu cha Esther. Esther, kitabu cha Esther 1. Esther mlango wa kwanza. Ningependa kijana mmoja anisomee Esther mlango wa kwanza kuanzia 10 hadi 19, alafu kijana mwingine atanisomea Esther 2 kuanzia 8 mstari wa 9. Vijana leo ni siku yetu, so isingependa wazee ama wamama wasome Biblia. Ningependa tu kijana mmoja alisomee kitabu cha The Book of Esther chapter 1 from verse 10 to number 19.
Tasoma Esta mlango wa kwanza mstari wa kuanzia mstari wa 10 kuendelea. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyoni wake. Samahani, nitaanza tena. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Besta, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji la kifalme, ili kuonyesha watu makida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote wajuao sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Sethari, Admatha, Tarshish, Meresi, Marsena na Memukani.
Ruka 19.
19. Basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya mfalme, nayo iandikwe katika sheria za Wajemi na Wamedi isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero.
Na malkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo.
Asante. So mwingine kama amepata Esther 2 kuanzia 8 hadi 9. Esther 8, Esther 2:8 kuanzia 8 mpaka 9.
The book of Esther, chapter 2, verse 8 and verse 9. It says, when the king's orders and edicts had been proclaimed, many girls were brought to the citadel of Susa and put under the care of Hegai. Esther also was taken to the king's palace and entrusted to Hegai, who had charge of the harem. The girl pleased him and won his favor. Immediately he provided her with a beauty treatment and special food. He assigned to her 7 maids selected from the king's palace and moved her and her maids into the best place in the harem.
Amen. Pigia makofi kwa ajili ya neno lake. Katika simulizi hizi mbili katika kitabu cha Esther inaelezea kwanza kabisa, niki introduce kitabu cha Esther, ilifikia time kwamba mfalme akatoa ama ilikuwa ni tabia yao ama ilikuwa it was their culture for people of Israel, wale wafalme kusherehekea ukuu na nguvu za Mungu katika maisha yao, na ilikuwa inaanzia katika nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. So ikafika ile siku kwamba mfalme akataka aonyeshe jinsi alivyo na mke mzuri ama jinsi alivyo na malkia mzuri. Ilikuwa kuna time Pastor Danga alituelezea, akatuambia kwamba huwa yafikia time wafalme wanachagua the most beautiful person katika our country, kama vile tuliona kama vile Musa alipewa, tuliona kama vile Yusufu alipewa kule Misri. So pia mfalme alikuwa anajivunia mke wake Vashti. Bwana Yesu asifiwe. So ilipofika katika hii karamu, akamuita Vashti akamwambia kwamba aje akatuwalk mbele ya wale manabii walikuwa wamekuja, wale wakuu wafalme wengine wamekuja. Ujue ni kama sherehe, kama vile Kenya kutakuwa na Madaraka Day. So kutakuja wafalme kutoka nchi mbalimbali, kutakuja Tanzania, kutakuja wote wale wote. Alafu sasa President Ruto anasema kwamba acha nimpishe mke wangu mtarajiwa, mke wangu ninayemwenzi Rachel Ruto apite tu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa kama ile. So unaweza ukachora picha kwamba ilikuwa tena yani anajionyesha, anajipa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunakuwa na mzee alisema kwamba wanaume ndio watu wenye wanapenda sifa. So huyu alikuwa anataka tu sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na story inasema kwamba Vashti akakataa. Vashti akakataa, na alipokataa kulikuwa na consequences, alishushwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona nafasi yake ilipewa mtu mwingine. Kitabu cha chapter 2 inaelezea sasa the story of Esther. Esther alikuwa ni anatoka the outcast, ni kama ma refugees walikuwa wamekuja wametembelea tu ile nchi kama refugees. So ukatoka command kwa the king akasema kwamba nataka nitafute mke mwingine atakaye replace Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba Esther alikuwa hajulikani, lakini after hapo Esther akajulikana, exaltation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So most of the times maisha yetu ni kama tu hizi story mbili. Haleluya. Bwana ametuweka kwamba sisi tuwe watu walio bora. Biblia imesema kwamba sisi ni waungu wadogo. So duniani tunafaa tuishi kama Mungu, yaani waungu wadogo, lakini sisi tunasahau, shetani anachukua nafasi na tunashushwa kama Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja tu tukikuwa nacho ambaye kinasema katika hii verse, tukikuwa nacho tutakuwa kama Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tuanze na kuelezea nini maana ya character ama tabia. Tabia ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni nini? Tabia is a quality of a person yenye inaonyesha behavior yake, attitude yake na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. As in, tabia ni kitu kenye kinaelezea jinsi mtu anavyoishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia inaelezea jinsi mtu anavyoishi. Kama wewe ni mtu una tabia nzuri utajulikana, ama kama wewe ni mtu una tabia mbaya, kuna venye utajulikana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu hapa tuna tabia zetu, kila mtu anakuwa na tabia yake. Kuna yule ukimgonga, ukimkasirisha ashapanda juu, ukimfanya ashapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Ukristo kila kitu kinataka tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kuna ile bana yetu pale, ile bana, the most accurate measure of your spiritual life is your prayer life. Tabia. Prayer life is a behavior ama is a character. Bwana Yesu asifiwe. So in everything we do as Christians, for us to be exalted, there must be something called character. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Character, something which will identify you as a Christian. Wewe uliye tayari kuinuliwa, kitu kitakacho kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na sana sana pia tabia hutumika kama kimeng'enyo ama catalyst ya divine exaltation. Bwana Yesu asifiwe. So uliza mwenzako, ni mwaka umefika mwezi wa 6. Je, ni kitu gani ama tabia gani imefanya yeye asiinuliwe? Uliza tu, ongea tu na mwenzako, angalia tu mwenzako, muulize tu ni kitu gani kimefanya mpaka yeye mwaka unaenda na hajainuliwa, ni kitu gani? Haleluya, haleluya. Kuna tabia tunaona kwamba nikirudia nyuma pale kitabu cha Mwanzo 37, historia ya Yusufu. Yusufu alikuwa ako na tabia fulani yenye ilimfanya mpaka akawa unique. Haleluya, akawa unique. Wewe angalia mtu ametoka katika kuwa prisoner anapanda mpaka anafika prime minister. Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Kitu kama wewe uliona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika Kenya kuna kitu kinaitwa a good conduct. Kama mimi ni mhalifu, ile uhalifu wangu utaandikwa kwa good conduct. So next time nitakupigania president ama nitakupigania kitu fulani, nitakosa sababu wataangalia rekodi zangu ni chafu. Lakini tunaona Yusufu rekodi yake hata alipelekwa magerezani, lakini at the end of the day anachaguliwa kuwa prime minister. Bwana Yesu asifiwe. So ask yourself, kitu gani kenye Yusufu alikuwa nacho ambapo sisi wengine hatuna? Character. Bwana Yesu asifiwe. Character. Haleluya. Biblia inasema kwamba ile tabia yetu katika maisha yetu na Ukristo ndio itatu identify who we are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia Kristo. Kristo alikuwa na tabia yake. Alikuwa na tabia tu yake, tabia tu fulani alikuwa nayo. Haleluya. Haleluya. So ukisoma kuanzia hapa, that you will be a holy people, the Lord your God as he had promised. Bwana Yesu asifiwe. Kuna a standard of character inajitokelezea hapa. There must be kuna standard fulani, kuna kiwango fulani kimewekwa ndio wewe uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sa one character fulani hivi imetajwa hapa ndio uinuliwe. Character gani? Holy. Underline the word holy. Bwana Yesu asifiwe. So let us look at the standards zenye Mungu anataka, the standard of character Mungu anataka ndio atuinue. Standard gani ama kiwango gani Mungu ameweka? Benchmark gani Mungu ameweka ndio tuinuliwe? Bwana Yesu asifiwe. Ni benchmark gani Mungu ameweka ndio akileta baraka zake ama akituahidi kitu kitendeke? Ni character gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Leviticus. Kitabu cha Leviticus chapter 11 verse 44. Kuna kitu kimoja tunafaa tujue kama Wakristo kwamba Mungu si yule mtu wa kusema kwamba utakaponinamia nitakupa miliki zote. Mungu si wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si wa hivyo. Mungu ni yule utakaponinamia na ufuate mtaratara ulio sawa, ukae katika my shelter, ndio atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. So for us to be exalted, or for us to possess that character which will lead us to be exalted, there must be something called holiness. Hallelujah. Holiness. Bwana Yesu asifiwe. Holiness of God is our standard as Christians. Holiness of God is our standard. Kitabu cha Leviticus 11:44 inasema, for I am the Lord your God, Ye shall therefore sanctify yourselves, and ye shall be holy, for I am holy. Neither shall ye defile yourself with any manner of creeping thing that creep upon the earth. Bwana Yesu asifiwe. So it is a standard Mungu ameweka. It is a standard Mungu ameweka kwamba for us to be exalted, for us to be lifted high, we must be holy. Bwana Yesu asifiwe. We must be holy. Tunafaa tutembee katika hali ya utakatifu. Haleluya. Hali ya utakatifu. Wakristo wengi sasa hii tunashindwa kwa sababu gani? Tumeshindwa kuweka ile standard ya holiness. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Nabii Zakaria aliambiwa nini pale? Aliambiwa kwamba sadaka yake haiwezi kubalika. Kwa sababu gani? Mavazi yake yalikuwa ni machafu. Na shetani alikuwa yuko mahali ameketi, anamwambia Mungu, unaona ni mchafu, utambarikije? Wewe umesema wewe ni msafi na yule ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. So a simple thing, kitu kidogo kinaweza kufanya ukakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ukikosa this season ikikupita, you will have to wait for the fourth season ama generation ndio ubarikiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. So a simple thing inaweza kukosesha usikuwe exalted. Hallelujah. Hallelujah. So you know yourself. Wewe unajijua, wewe kama Mberoya unajijua, wewe kama Mkristo unajijua. Ni kitu gani kimekukosesha? Ni kitu gani kinakuchafulia mavazi yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kimekuchafulia mavazi yako? Biblia inasema kwamba na walipofika wakati wa kukutana na Mungu, Musa aliamriwa na Mungu kwamba wajioshe mavazi yao kutoka ndani mpaka nje ili wakutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuinuliwa, hautaki kutembea katika utakatifu. Je, utainuliwa? Haleluya. Haleluya. Wewe unataka kuinuliwa lakini hutaki kuja katika ile kiwango Mungu amekuwekea ili uinuliwe. Je, utainuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tumezoea tu kanisani tupako mafuta, mafuta yale. Wanasema huu ni mwaka wa kuinuliwa, kumeinuliwa hapo jarike nzima, Ngala na anaambua lete, Ngala na Ibra walete mafuta, wachungaji wasimama hapa mbele, hakupata kuinuliwa mimi unabandikwa mikono. Lakini nikwambie tu, ile mafuta hata ukipakwa kama ndani yako haujajiweka sawa, huwezi inuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi, lazima uchukue hatua ama lazima ujiwekee kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utembee katika kiwango fulani. Haleluya. Nimeanza kusema kwamba exaltation is a process ama exaltation ni journey, na hii journey iko na stage. So kama uko qualified kufika stage ya Mshomoroni, stage ya town huwezi fika. Haleluya. So character, the character of holiness. Bwana Yesu asifiwe. The character of holiness inafaa ikae ndani yako. Haleluya. Naongea tu the current affairs. Biblia imesema kwamba hakuna authority isiyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunamtetea president, simtetei, lakini Biblia imesema kwamba there is no authority which is not from God. So authority imetoka kwa Mungu, alafu sisi kama Wakristo tunaingia katika the so people wanajiita Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba hatutaki Ruto. Umepinga neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So for us to be in the exaltation, tunafaa vitu kama hivi tuvipinge. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika kweli ya Mungu, tutembee katika kweli ambayo Mungu ameiweka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So holiness must be one of the top thing in your life for you to be exalted. Bwana Yesu asifiwe. How often ama ni mara ngapi wewe unaketi tu useme hapa nimekosea kweli, acha nirudi kwa Mungu? Ni mara ngapi? Biblia imesema kitabu cha Yoeli kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa moyo wenu kwa kufunga na kuomba na kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitakasa. Rarueni mavazi yenu, muvae mavazi magunia, mujitakase mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu haezi kuachilia exaltation kama ile kitu ya holiness hatujaipata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut kwa hii kitu. Hakuna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. The second thing amesema as he had promised. As he had promised.
Hii hapa. Ya kwanza ni holy people to the Lord your God. Alafu nyingine amesema as he had promised. Amekuahidi nini? Alituahidi kwamba alituachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alitoka wapi? Alitoka kwa Yesu. So you must be like Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The other standard yenye Mungu anataka tutembee katika kuinuliwa ni the standard of Christ as our perfect example. Kristo kama mfano katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 4:15 kinasema, Waebrania 4, tasoma Waebrania 4:15 kinasema, for we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmity, but was in all point tempted like us we are, yet without sin. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia imesema kwamba there is no man who is perfect, but we can be perfect through Christ. Bwana Yesu asifiwe. So Vashti alitolewa. Tukianza pale, Vashti alitolewa katika ufalme, lakini kuna kitu Mungu alituma ndio tukue kama Esther. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia Kristo. Haleluya. Alitumia Kristo akasema kwamba Kristo aje kwa ajili yetu. So Kristo alikuja kama the perfect example of Christians. So we must be like God, we must be like Christians for us to inherit. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi Mungu atuinue, lazima tukue kama Kristo. Biblia inasema kwamba naye aliinushwa akaketi mahali pa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu atuinue, tunafaa tuishi kama Kristo. Haleluya. Kristo alikuwa anafanya nini? Kristo alikuwa anafanya nini? Hizi hapa. Hizi ndio benchmark zetu kama Wakristo ama kama Waberoya. The first one, prayer, one mission. Bwana Yesu asifiwe. Your prayer life, work on your prayer life. Kristo alikuwa mtu wa maombi, alikuwa anaomba kila siku, anaomba, ndio maana ikamwezesha akashinda majaribu yote. Bwana Yesu asifiwe. For you to be a holy, you need to pray. Ujizoeshe kuomba, ujizoeshe kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama Kristo. Jambo la pili, Kristo alifanya nini? Alieneza Injili. Wala alisoma, alikaa katika neno wala. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kila wakati anaketi na wanafunzi wake, wanasoma neno, wanasoma neno. Je, wewe ni mara ngapi unaketi na familia yako ili kusoma neno? Ni mara ngapi unafungua Biblia? Wewe kama Mberoya unataka Mungu akuinue, lakini huwezi kukaa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni mission. Je, wewe uko na mission gani? Some of us mission zetu ni kwenda sengenya 24/7. Leo nitaenda kwa Mama Gure tukaongee kuhusu Mama Doris, tuongee, tuongee, tuongee. Kesho nitaenda kwa Mama Doris tuongee, tuende kwa nyumba ya Juliana tu discuss Mama Bridget, tumuongelee, tumuongelee, tumuongelee. Hiyo ndio mission yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana leo tutaongea kwa group pale, tu discuss kitu fulani tu kwa group. Alafu kesho yule yule mtu mmoja atatoa akamfuata akamwelezea, basi unajua kijana fulani anakuongelea hivi hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoteza mwelekeo wa Kristo. Kristo amesema tuwe watu watakaoleta ufalme kwa Mungu, sio kuwaregesha. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama ni mtu unavunja kanisa au ni mtu hauishi katika mission, wewe ni adui wa Mungu, na adui wa Mungu ni adui wa Yesu, na adui wa Yesu huwezi kuexalted. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu anataka sisi kama Wakristo, that standard, the standard hiyo Mungu anataka is a standard of holiness. The first thing, the standard of holiness. We be holy people, we be holy people. Bwana Yesu asifiwe. We be holy people. Na over camp, kukiwa na mtu mmoja ambaye yuko sawa na neno la Mungu, sote tunakuwa tayari. Lakini tukiwa tunasimama kwa ajili ya wenzetu, we will be holy. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be a holy people if you are not a holy person. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mtu, hauwezi kuwa watu walio watakatifu kama wewe mwenyewe huwezi kuwa mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So it's a personal initiative to be holy. The second thing, as he promised, he promised to give us the You can't be like Christ, then you can't be holy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Biblia ndio inasema hivyo, sio mimi. Haleluya. Biblia ndio inasema hivyo. Without Jesus we just time wasters. Bwana Yesu asifiwe. Without Jesus tuta shout hapa from January to December, it is my year of exaltation, it is my year of magnification, but hatutainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So jichunguze, ni mara ngapi umemkosea Yesu? Ni mara ngapi umetembea katika dhambi? Ni mara ngapi umekwaza wenzako? Ni mara ngapi umevunja kambi ya Mungu kwa maneno yako? Bwana Yesu asifiwe. Adui wako hayuko kule nyumbani, hayuko Kenya, hayuko kanisani, adui wako yuko ndani yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So if we can't live na these God standards of character, then we are not fit to be exalted. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote tumeambiwa hapa. Bishop alisema kwamba you must develop a hunger for Christ. Pastor Danga akasema the sealing of the Holy Spirit. Watu wengi tu wamekuja hapa wamezungumza, lakini hizi zote you cannot be sealed na with the Holy Spirit if you can't be holy. Hauwezi. Na huwezi develop hunger kama huna ile utakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni vitu vya kuangalia wewe kama Mkristo ama wewe kama wanadamu, ni vitu vya kujiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we want to know how character is formed. Ama tabia inajengwa katika njia gani? Tabia tunazijua, kuna tabia nyingi, kuna uadilifu, kuna uaminifu. Hizo ndio tabia Mungu anataka. Zile alizosema kitabu cha Wagalatia 5, zile ndio tabia Mungu anataka tuishi nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za kumpendeza yeye, zile zote tunazijua zote, upendo, hizo ndio tabia Mungu anataka tutembee nazo. Ukikosa upendo huwezi furahisha Mungu, maana Mungu ni pendo. Ukikosa upendo ni kama umemkosa Mungu Yesu, so huwezi pendeza. Bwana Yesu asifiwe. So kuna tabia tu Mungu ametupa, Mungu ametupa integrity, forgiveness, faithfulness, courage, loyalty, kindness, zote hizo ni tabia Mungu ametuambia tuishi katika hizo, na atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulichagua kwamba sisi wenyewe tutaishi katika greediness, disobedience, jealousy. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunajiweka katika zile tabia mbovu zenye Mungu hapendi. Hallelujah. Hallelujah. So we want to see now how character is developed ama how character is formed. The first thing, character is formed through trials and testings. Bwana Yesu asifiwe. Character is developed through trials and testings. Character inatengenezwa kupitia kwa majaribu na kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kujaribiwa, kujaribiwa. Yesu alipokuwa anaanza injili yake alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribiwa. Yesu alijaribiwa. Kama Yesu alijaribiwa, sisi kama Wakristo wa Beroya tunajaribiwa mara ngapi? So we must use that trials and temptation as a way of developing our character in us. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Yakobo, I'm sorry, Yakobo. James, the book of James chapter 1 verse 2 to 4 inasema, my brethren, count it all when you shall fall into diverse temptations, knowing that this, the trying of your faith, work patience. But let patience have the perfect work, that you may be perfect and entirely wanting nothing. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hii ukirapa inasema kwamba trials zinatupa tabia fulani, tabia fulani, imani. Kupitia kwa kujaribiwa tunapata imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hatuwezi pendeza Mungu isipokuwa kwa imani. So kupitia kwa majaribu tunapata imani. Bwana Yesu asifiwe. So character, for a character to be developed in our lives, tunafaa tukubali kujaribiwa ama tukubali yale majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko sote? Tuko sote? Oh. Ama tumalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema kwamba for character to be developed there must be trials and temptations. Ile character ile ya prayer, for it to be developed, ndio wewe ukuwe na misuli, unafaa Ukubali kujaribiwa. Ukijaribiwa ndio utajua kuomba. Ukiomba ndio imani yako itatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa fedha utajifunza kumtumainia Mungu. Hapo ndo character yako inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza kunyenyekea kila siku unanyenyekea, ndio misuli yako inakuwa ili kuwe fit ya wewe kuinushwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba for you to be exalted, you must humble yourself. So let it be your behavior, your behavior. Kila siku is a process. Ni kuwe humble mbele za Mungu, ndio Mungu anainua. Bwana Yesu asifiwe. So character is developed and tested in our trials. Hallelujah. Alafu jambo la pili ni kwamba obedience to God's word shape our character. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata neno la Mungu linatengeneza tabia zetu. Obedience to God's word shapes our character. This is the God word, the Logos, Biblia ndo the God's word. Pale ndani kuna kila kitu kinachofanya sisi tuishi kama Wakristo pale ndani ya Biblia. Ukianzia mwanzo mpaka mwisho utaishi. Bwana Yesu asifiwe. So inajaribu, inatuweka katika kutengenezeka tabia zetu. Kitabu cha Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119:9 inasema, how can a young man keep his way pure? By living according to his word. Bwana Yesu asifiwe. How can a Christian live a pure life? How can a Christian live a holy life? By living according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia ndo our manual to our success. Tukishindwa kuifuata, then we are not fit for exaltation. Bwana Yesu asifiwe. So we as Christians, we need to live according to the word of God. Biblia inasema kwamba faith comes from hearing and hearing the word of God. The book of Romans 10:17. Faith comes from hearing and hearing the word of God. As in, sio tu nisome leo Biblia saa hii asubuhi alafu nikae. Ni kitu nasoma kila siku, tabia ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi katika ile njia za Biblia ndio inatufanya tukue watu fit for exaltation. Bwana Yesu asifiwe. So let it be your character to read the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Alafu ya mwisho katika kipengele hicho inaitwa sanctification by the Holy Spirit. Kutakaswa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kutakaswa katika Roho Mtakatifu. Mungu anataka tukue his holy people. So let us be sanctified through the Holy Spirit. Tutakaswe kupitia kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tutakaswe katika Roho Mtakatifu. Hata kama tunapitia, vijana tunapitia hali ngumu, lakini tukumbushe Mungu kwamba alituambia hatatuacha peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be sanctified through the Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwamba through the Holy Spirit ndio kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So desire the Holy Spirit first before desiring to be exalted. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Roho Mtakatifu ndani yako ndio utamani kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni simple, ni hiyo tu simple. Desire, what you desire is what you be given. Biblia inasema kwamba kama wa baba wa dunia wanawapa vitu vizuri wana wao wa dunia, je, Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuishi katika kama yeye katika utakatifu through the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikimalizia tuangalie now what are the steps? The steps of developing this character. Tumesoma hizi hapa, tumesoma how character is tested and it tested and developed. But sasa kuna mtu hapa anauliza, mimi niko na tabia fulani yenye nimefikiria, hiyo ndio inafanya nisitembee katika exaltation. So these are the steps. Mungu ametupa maana kwa Biblia, akatuambia kwamba tukifuata maneno yake atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the first step Developing a consistent prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Developing a consistent prayer life. Kitu kinachoenda kikienda, sio nitaomba Monday, niombe tena Wednesday, niombe tena Sunday. We develop a consistent from level to levels, from level to level. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu pale iliwekwa na maana yake, ukiingia tu uione. Si kama wangapi huwa wakiingia wanaiangalia ile kitu pale, sio wangapi wanaangalia. Lakini cha kushangaza ni kwamba kanisa la sasa hii tumeacha kijana tu mmoja kanisa zima. Unaweza imagine? Askofu pale alisema, unaweza imagine tu kijana mmoja, ukienda asubuhi kanisani utapata kijana mmoja, ukija jioni kijana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Waberoya ama sisi kama Wakristo, je, tunaelekea wapi kama hutaki kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hutaki kuomba unaelekea wapi? Jiulize tu, uliza tu mwenzako, uliza mwenzako, kama hutaki kuomba wewe unaelekea wapi? Hutaki kuomba. You're not ready to pray. You're not ready to fast. Biblia imesema kwamba and these are signs will follow if we pray and fast. These signs. Exaltation will come if we pray and fast. But if hatuta pray, we will be playing. Kama uombi utakuwa unacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba si Jumapili tukuje kwa ibada asubuhi, Pastor Kizi atuongoze kwa maombi na toba hapa tuombe, alafu tuione leo tumeomba. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo. Wewe unayeonekana sahihi ni the product of who you are in the secret room. Bwana Yesu asifiwe. Kule ukiwa peke yako unafanya nini? Ukiwa peke yako unafanya nini? Wewe kama mtu wa Mungu unafanya nini ukiwa peke yako? Je, unaomba? Je, unacheza ama unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utapata kitabu cha Filipi 4:6. Don't be anxious about anything, but in supplication, in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, which is crucial katika maisha ya Mberoya ama maisha ya Kristo, ni meditate on God's word daily. Bwana Yesu asifiwe. Meditate on God's word daily. Ile tabia, kuna nyimbo huwa Bishop anapenda kuimba, anasema kwamba and I know, yes I know that Jesus Christ can make the vilest sinner clean. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anapenda kuimba pastor. So kama wewe unaangalia the terrible person unajiona mimi siwezi. Through the word of God you can be qualified. Bwana Yesu asifiwe. Through the word of God you can be qualified. Through reading the word of God, Mungu atashape tabia yako. Mungu atatengeneza tabia yako tayari kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nyingine ni practice humility and servanthood. Hallelujah. Practice humility and servanthood. Nimesema kwamba for you to be exalted you must go deeper, deeper. For you to be exalted high, your roots must be deeper chini. So ndio Mungu akuinue, you must cultivate the character of humility and servanthood. Unanyenyekea. Sio mambo yote unayoyapitia ni ya kuongea. Saa nyingine humble yourself. Unaona kitu akili vile unataka, tulia, jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze. Kama Kristo ilifikia tu akaosha wanafunzi wake miguu, je, wewe unaweza? Unaweza tu ukaketi ukafuata tu mtoto mdogo ukamosha miguu, ama umeambiwa na kijana fulani tu hapa akakwambia toka nataka kufagia kanisa, unaweza ukatii sauti ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So servanthood, nyenyekea, kunyenyekea ndio kutafanya tuinuliwe juu. Kama hutaki kunyenyekea, basi tutabaki tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu mti, napenda kutoa mfano mti kama huu hapa mti wa madafu, ukichimba chini utapata kwamba mizizi yake ilienda chini, kuna tu kamzizi kamoja kalitokomea chini, na kile kinasaidia mpaka ule mnazi unapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe uko tayari kunyenyekeza chini, kusema kwamba acha mambo yote nijiweke chini, hauwezi inuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi inuliwa. Haleluya. So ni sisi wenyewe tuamue. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu ya nne inasema kwamba surround yourself with godly influence. Izunguke na watu walio na nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Izunguke. Kitabu cha Zaburi 1 kinasemaje? Heri mtu yule asiyeketi katika, ama tujui hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 1:1 inasemaje? Acha tuangalie hiyo. Psalms 1:1. Tuangalie Psalms 1:1. Inasema kwamba blessed is the man that walk not in the counsel of ungodly, not stand in the ways of sinners, not seated in the seats of the scornful. Bwana Yesu asifiwe. Who are your friends? Ni watu wangapi? Ni watu gani wanakuzingira wewe kama Mkristo? Ni watu wangapi wanakuzingira? Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi niambia kwamba wewe ni praise and worship alafu unaketi na watu wanao tenda maovu, watakucontaminate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwaka ulipokuwa unaanza, kuna quote fulani ama kuna meme fulani ilikuwa ina circulate inasema kwamba this year I want to be like Jesus, sitting with the smokers, sitting with the, yaani keti na wale watu ambao wana tabia mbaya, wale watu wa tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaketi nao na anawabadilisha. Hakuwa anaketi nao tu wanapiga story, anawabadilisha. One encounter with Jesus ulikuwa unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inafaa ikuwe wewe sasa. One encounter with you, your circle inafaa ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. So be ready to surround yourself with godly influence. Katika contact list yako ama katika marafiki zako, kuwe na wale watu unaotuketi unazungumza neno la Mungu. Ah, leo tunazungumzia nini? Ah, tunazungumzia kitu fulani. Inakujenga kama Mkristo na Mungu anakuamini na character yako inaendelea kugrow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu ya mwisho ambayo ni something which is crucial, be quick to repent and seek forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Be quick to repent and seek forgiveness. Hiyo iko well explained. Kuwa tayari kujikana na uombe msamaha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunapitia shida elfu zote, lakini tukienda kwa Mungu tukiombe Mungu atusaidie, ama tuombe Mungu atusamehe, Mungu ni mwaminifu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So it's your high time for you to work on your character as a believer, as a brethren. Wewe kama Mberoya, wewe kama mama, wewe kama mzee, wewe kama kijana, wewe kama mtoto, work on your behavior, work on your character. Bwana Yesu asifiwe. Character yako wewe kama mama, character yako itakufanya uishi nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, wanawake wa thamani, Biblia inasemaje? Ile the mission na vision ya Women of Value. Tabia yako ndio itakufanya ukue distinct from different women. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mzee, tabia yako itakufanya uishi katika njia ya kiungu. Biblia inasema kwamba and when men pray. Bwana Yesu asifiwe. And when men pray, and when men change their character. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia wanaume, yani kuna venye tu Mungu ametugharimikia sisi wanaume akatupa that priority. So Biblia inasema kwamba when we pray, when we raise our holy hands unto him, atajibu. Bwana Yesu asifiwe. So wanaume, let's work on our characters. As men, as wanaume tunafaa tu work on our characters. Zile tabia zetu, tabia ndogo, zile tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Nyimbo Iliyo Bora kinasema kwamba catch us the little foxes who spoil our grapes, for our grapes are tender. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba uko tayari, you are fit to be exalted, but kuna a little fox, tabia fulani iko chini, ile ndio inakutenga wewe na your exaltation. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia ile ikija tu kwa akili yako unasema hii hata Mungu amezoea. Hiyo hiyo ndio Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. So it's a high time for you to work on your character. Wewe kama Mberoya, wewe kama Mkristo, je, unajiamulia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Je, unajiamulia vipi wewe kama Mkristo? Haleluya. Haleluya.
Atakuamini ndio akuinue. So ask yourself, jiulize leo, sijui ni tabia gani, mimi kwa tabia yangu. Nataka Mungu anisaidie pia ile tabia nishinde. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitaki kuwa katika wale watakaoishi katika shame. The opposite of glory is shame. Bwana Yesu asifiwe. The opposite of glory is shame. Alisema kwamba atatuweka high in praises. So if you want to work on your character, atakuweka low in shame. Bwana Yesu asifiwe. Low in shame. Kama hauta work on your character, hata kuexalt atakudowngrade kama Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Atakushusha kama Vashti. Atasema kwamba wewe unaniaibisha, atakushusha. Na Mungu akikushusha huwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mfano wa Sauli. Sauli alikuwa tu mtu mzuri alipoanza, lakini kuna tabia fulani alipo develop akakosa tabia nyingine, Mungu akamshusha. Na tunaona kifo chake leo kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nikimalizia it's a call kwamba we work on our characters. We as youths, we as Bereans, we as kila mtu, we work on our characters. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikimalizia nakwambia kwamba favor na hizo zote, favor, what, prayers, nini, they will open doors for you, but character will sustain those doors. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, favor, kibali, utaenda utafunguliwa njia. Vijana shuleni tutapata favor tu, tutapata favor na maombi tutapata, lakini kama tabia zetu ni mbaya, kijana, there's no time kwamba mimi kama mfanyikazi nitakuajiri wewe kuwa mfanyikazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. So character is a all-rounded thing, sio tu kwa wazee ama sio tu kwa Wakristo, ni kila mmoja unafaa ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mmoja unafaa ujiangalie. Na mtu pale pale kwa ikiwa watu watakaonyenyekeza na kulitafuta neno na kulitafuta uso wangu, mimi mwenyewe, Mungu ndo amesema, si mimi. Mungu kumaanisha yeye, mimi ni Mungu mdogo. Mimi mwenyewe nitaachilia baraka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So it's a high time. Tusitafute vitu vingine, utafute tu uso wa Mungu. Mungu ashape that behavior of ours. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki.